السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kulipata jumaa hili la leo. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa atujumuishe katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Al-Habib Al-A'zam Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mawqif mbili nzito zitakazotokea katika siku ya Kiyama. Ya kwanza ni ile ambayo kwamba imetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maarufu ya kuzungumzia kivuli cha Mola subhanahu wa ta'ala aliposema, sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu sampuli saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Katika hawa watu sampuli saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja akatujulisha akatuambia, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainah, na mtu ambaye kwamba amekaa chemba, amekaa kando peke yake, hakuna yoyote aliyokuwa karibu na yeye, hakuna anayemsikia wala kumuona. Fafadat ainah, yakatoa machozi macho yake, akikumbuka mafungamano yake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na namna alivyomkosea, inamjilia hala ya nadam mpaka anatokwa na machozi. Albukau min khashyati llah, kulia kwa kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu, kwa sababu hapa duniani alikaa chemba, alikaa kando, akawa peke yake katika siri, akalia kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake katika siku kama hiyo atakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kwamba jua litakuwa utosini. Ikiwa leo watu wanalalamika jua ni kali, na haswa katika kipindi hichi kinachoingia cha Novemba na Disemba, haswa katika pande za coast na haswa katika bara la Arabu ambapo kwengine kunafika mpaka daraja 50.
Hili tunaloliona liko umbali wa kilomita milioni 150 na ardhi, kefu lile ambalo kwamba litakuwa juu ya utosi. Haya ni maukifu ya kwanza. Maukifu ya pili ni mtu ambaye kwamba atakuja na hasanati nyingi, zitasimama kama majabali, watu watakuwa wanamuonea wivu namna alivyokuwa na mengi aliyoyafanya. Lakini utakapofika wakati wa hisabu, zitapeperushwa zote kama moshi na kama majivu, zitakuwa habaa manthura. Maukifu haya yaliwahofisha masahaba, na hadithi anapokea al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kutoka kwa Sayyiduna Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la a'lamanna aqwaman ya'tuna yawma alqiyamati bihasanatin amthali jibali tihamata bayda. Asema Rasulullah, nitajua watu siku ya Kiyama ambao kwamba watakuja na hasanat, mema, khairat, wamfanya amali mbalimbali katika ulimwengu. Asema amthali jibali Tihama, mfano wa majabali ya Tihama, baida, meupe. Majabali ya Tihama yanajulikana kwa wasfu huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo akasema fayaj'aluha Allahu haba'an manthura, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile amali ambazo kwamba zimekuja katika sura ya majabali kuonesha wingi wa amali kama zile, atazifanya haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Ametaja Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, yatapeperushwa. Maulama wa tafsiri wana kauli nyingi katika haba'an manthura. Je, ni kama maji yaliyomwagika? Ni kama majani ya mti yaliyorushwa na upepo? Ni kama majivu yaliyorushwa? Ifasiri utakavyofasiri, lakini maana ni kuwa yatakuwa hayana maana yoyote wala kima mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala mali kama zile. Masahaba liliwashtua hili, kaambia ya Rasulullah, sifhum lana, ya Rasulullah, tusifie, tupe sifa ya watu kama hawa. Jallihim lana, ya Rasulullah, weke wazi kwetu sisi. Kwa nini wasifiwe? Waelezwe ni kina nani, wawekwe wazi. Wanasema masahaba, hatta la nakuna minhum wa nahnu la na'lam, tusije tukawa na sisi ni katika hao na sisi hatuna habari, hatujui, tukawa tufanya amali katika huu ulimwengu, kisha siku hiyo zikaenda zikapeperuka zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ama innahum ikhwanukum, watu kama hao ni ndugu zenu, si watu wa kando. Min bani jildatikum, ni katika jamaa zenu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akataja na kubwa zaidi, akasema wayakhudhuna min al-layli kama ta'khudhun, na wanafanya ibada usiku kama mnavyofanya. La ilaha illallah. Yani watu mpaka kisimamo cha usiku walikuwa nacho, mpaka kuswali. Kwa hivyo kama ni swala, ni sadaka, ni zaka, sijui ni dhikr, kila sampuli ya amali unayojua walikuwa wakifanya, wakijinyima na usingizi usiku wakiswali. Lakini nini kosa lao ya Rasulullah mpaka kupeperushwa majabali kama yale ya hasanat? Sikia maneno kwa uzuri, asema walakinnahum idha khalau bimaharimillahi intahakuha. Kosa lao ni kuwa wanapokuwa chemba, wanapokuwa khalwa peke yao, wanavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya aliyoharamisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani mbele ya watu ni qidis na nyuma ya pazia min a'wani iblis. Mbele ya watu ni wali katika auliya illah, lakini anapokuwa chemba, anapokuwa peke yake, anafanya yote yanayomghadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anapokea Imam Ibn Hibban kutoka kwa Sayyiduna Usama ibn Shariki radiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma kariha Allahu shay'an fala taf'alhu idha khalawt, Chochote kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anakichukia katika mambo usikifanye unapokuwa peke yako. Ni vizuri anapokuwa mtu inadhihiri kwake wema, khair, salah, ibada, taat, ni jambo zuri, lakini zuri zaidi ni pale inapokuwa siri yake ni sawa na alania yake, bali nzuri zaidi na zaidi ni pale inapokuwa batini yake ni nzuri kuliko siri yake ama alani yake. Katika khutba ya kwenye mimbar siku zote tunasomewa mwisho, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Maulama wanatuambia al-adlu ni pale itakapokuwa alani yako, uwazi wako ni sawa na siri yako, yani ile picha inaonekana na watu ndo hiyo hiyo unapokuwa peke yako, ndo hiyo hiyo ya ndani mwako. Wanasema wal ihsan maana yake ni iwe siri yako ni nzuri kuliko alani yako, khalawati zako ziwe ni nzuri kuliko jalawati zako. Yani unapokuwa peke yako hali yako inakuwa nzuri zaidi kuliko unapokuwa mbele za watu. Al-Imam Sahnun rahmatullahi alayhi alikuwa akisema, iyyaka an takuna aduwan liiblisa fil alaniya sadiqan lahu fi sirr. Chunga ndugu yangu Muislamu, usije ukawa ni adui wa Ibilisi mbele za watu, lakini unapokuwa peke yako chemba anakuwa ni rafiki yako, unayafanya yote yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hivyo sisi tunatambua kuwa innal hasanat yudhibna sayiat, mema yanaondoa maovu kama alivyoashiria Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini kumbe kuna na kinyume, kuna sayiat kuporomosha hasanat na kwenda kufanya ziwe ni habaa manthura katika siku ile ya Kiyama. Ikawa majuhudi yangu mimi na wewe, taabu tulizozipata, kesha tulizokesha, zikapotea patupu kwa sababu ya dhunubul khalawat, kwa sababu ya ile ambayo kwamba sisi hapa tulidhani ni siri, lakini tumesahau kuwa siku hiyo yauma tubla sarair, siku ambayo kwamba zitawekwa wazi siri. Hapo utajificha, utaingia ndani ya nyumba, ufunge madirisha, ufunge na pazia, uzime na taa, usionekane na waja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siri hiyo itakwenda kuwekwa wazi siku hiyo, yauma tubla sarair. Na angalia hatari iliyoko katika madhambi ya khalawat, ni kuwa mimi na wewe tunapofikia kufanya jambo kama hilo, ni kuwa tumemfanya Mwenyezi Mungu ni duni katika wanaotutazama. Tumejali macho ya wanadamu, tukawaficha, tukaenda kando. Lakini yule ambaye kwamba ya'lamu kha'inata al-a'yuni wa ma tukhfi sudur, yule ambaye kwamba alam ta'lam bi lam ya'lam bi anna Allaha yara, hakujua kuwa Mwenyezi Mungu anaona. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba anajua mpaka khiana za macho na yanayofichika katika vifua. Leo umejali macho ya wanadamu huku yajali macho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika alhadithu alqudusi, abdi ja'altani ahwana an-nadhirina ilaik, mja wangu umenifanya mimi ndo waduni katika wanaokutazama. Waja umewafichia, lakini mimi hukujali, kwa kuwa hakuna wanaokuona na unajua mimi nakuona. Unajua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu wa yasma'u wa yara dabiba an-namlati as-sauda fi al-lailati adh-dhalma ala as-sakhrati as-samma, mpaka hatua za chungu mweusi katika usiku wenye kiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazijua na anaziona. Itakuwa mimi na wewe, idha ma khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahi min nadhari lilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Siku ambayo kwamba utakuwa katika khalwa, uko peke yako mbali na macho ya watu, Uko katika kiza, unajua huonekani. Wanafsu da'iyatun ila tughyani, nafsi nakuita kwenda kufanya machafu. Anakuambia fastahi min nadhari lilah, lione haya, lione haya jicho la Mola subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu hawakuoni, yeye anakuona. Fastahi min nadhari lilah wa kullaha, na uambie hiyo nafsi inayotaka kufanya, inayotaka wewe ufanye maovu, inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani, yule ambaye kwamba ameumba kiza ananiona. Ikiwa wanadamu hawaoni katika kiza, lakini Mola subhanahu wa ta'ala yeye ndo aliyeumba hicho kiza. Inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Kwa hivyo katika majanga makubwa kwenye kumuasi Mola unapokuwa peke yako umejificha, ni kufanya jicho la Mola ndo duni, ukayapa heshima majicho ya wengine ama macho ya wengine, ikawa hujali kabisa kile anachokiona Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile taka tufahamu, unapokuwa katika khalwa umewaficha watu, lakini una viungo hivi Mwenyezi Mungu alokuumbia havijafichika, vaona yote yale unayoyafanya, vyaona yote yale ambayo kwamba unayafanya, na vitakwenda kutoa ushuhuda siku hiyo, yauma tashhadu ama yauma yashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu asema siku ambayo kwamba vitakwenda kutoa ushuhuda juu yao ndimi zao na mikono yao na miguu yao. Yani pale unapofanya madhambi uko peke yako, ulimi wako uko na wewe, mikono yako uliotumia kushika, miguu yako uliotumia khatawat kufika sehemu kama ile, zote zinaona, zitakwenda kukutolea ushuhuda. Mwenyezi Mungu asema waqalu lima shahidtum alaina waqalu lijuludihim, watasema kuambia zile ngozi zao, mpaka ngozi, subhanallah, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetoa ushuhuda juu yetu? Mwenyezi Mungu asema qalu, watasema wale mabwana, antaqana Allah alladhi antaka kulla shay, ametutamkisha sisi Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametamkisha kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika aya nyingine, wa kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum, mulikuwa hamujifichi nyinyi kuja kutolewa ushuhuda na masikizi yenu na macho yenu na ngozi zenu. Yani mumejificha na wengine na macho wengine, lakini hizi ambazo kwamba zipo katika viungo vyenu hamkuivificha, vitakuja kuwatolea ushuhuda siku ya Kiyama. Hivyo hatari, eh? Na daima tunaambiwa arrajul, ukitaka kujua jana dume, mwanamume wa kisawasawa, arrajulu asema man attala sahiba shimal la man a'mala sahiba alyamin. Maneno mabwana wakubwa wanasema mtu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba anamzuia huyu upande wa kushoto. Sisi tunajua kuwa kuna raqib na kuna atid. Ukifanya hasanati huyu anaandika mema, na ukifanya madhambi huyu anaandika. Huyu unapomzuia siandike, yani unapokosa kufanya maovu, wewe ndo jana dume. Sio kumfanya huyu andike. Huyu kila mmoja anaweza kumfanya andike. Hata yule asi daraja moja duniani huenda akatokea akaswali, akatoa sadaka, akafanya cha kufanya. Kwa hivyo kumfanya huyu andike kazi ndogo sana, lakini kumfanya huyu akose kuandika, hapo ndo penye kazi kubwa kweli kweli. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, tujue kuwa viungo vitakwenda kutoa ushuhuda, tujue siri siku hiyo itakuwa ni alan, tujue kuwa tunapojali macho ya watu tukakosa kujali macho ya Mwenyezi Mungu, tumemfanya ni ahwanu nadhirina ilaina. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha muamala kati ya mja na Mola wake subhanahu wa ta'ala katika hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, haithuma kunt, popote pale utakapokuwa, utambue kuwa kuna murakaba. Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuona, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ummu Sunna, Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal ihsan, ihsan ni nini? Akasema an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni umwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Ikiwa wewe humuoni, basi tambua kuwa yeye Alhaqu subhanahu wa ta'ala anakuona. Utakwenda kumwambia nini Mola subhanahu wa ta'ala siku kama hiyo? Mola subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani ukafeli ndani yake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala liya'lama man yakhafuhu bilghaib, ametuambia katika Al-Qur'an Karim, ataka kujua kwa kupitia mitihani kama ile nani atakayemcha, nani atakayemwogopa pindi anapokuwa chemba, anapokuwa kando peke yake na nafsi yake, na anaweza cha kufanya atakachofanya. Je, atakapoona la makosa atasema a'udhu billah, afunge macho ende kando? Je, ataondoka kama alivyofanya Sayyiduna Yusuf alayhi salam? Sayyiduna Yusuf anazuiwa na mke wa Azizu Misra, mwanamke mzuri, mwenye jaha, mwenye uwezo, mwenye kila kitu ambacho kwamba chahitajika kwa mwanamke. Sayyiduna Yusuf kijana ambaye kwamba ameruzukiwa nusu ya uzuri, na huku ukiangalia waghallaqatil abwab, amefunga funga milango, sio amefunga, ghallaqat imekuja kwa tashdid, amefunga funga, yani mlango mmoja mtu kufuli zaidi ya moja. Zile sababu zote za kummakinisha mtu aanguke katika maasi zimepatikana, lakini nini alichokifanya Sayyidina Yusuf? Alisema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, najikinga kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Alihudhurisha murakaba wa Mola. Ikiwa hapa huwezi kufanya jambo la makosa kwa sababu unajua kuna CCTV na kuona, kif CCTV ya Mola subhanahu wa ta'ala. Anasema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, akajikinga kwa Mola subhanahu wa ta'ala, akakimbia kabisa maasi kama yale. Kwa hivyo kila mmoja atakikana achunge murakaba wa Mola subhanahu wa ta'ala, asiingie katika mitego ya shaitani, aweze kuishinda nafsi yake. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Yule ambaye kwamba atachunga makamu ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, akajua Mola anasikia, Mola anaona, na akaizuia nafsi yake, akaikataza kutokamana na hawa, kutokamana na matamanio, malipo yake huyo itakuwa ni janna ya Mola subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman wal Islam, baada ya kuzungumzia katika khutba iliyopita kuhusu dhunubul jalawat, hatari ya madhambi ya wazi, tukaona tukamilishe katika khutba hii dhunubul khalawat, madhambi ya siri. Na umma unasikitisha, na mambo kila siku yanakwenda kuwa mabaya. Tuliashiria katika khutba ile kuwa watu hawajali tena, hawaonei haya muone haya Mungu wala waja wa Mungu. Sasa wanajirikodi wakifanya makosa yao na wakijieka na kujianika katika mitandao ya kijamii. Yanazidi sikitisha ndani ya wiki mbili hizi, inkuwa tena sasa si mwanamume na mwanamke kujirikodi kufanya maasi, inkuwa sasa mpaka wanaofanya uliwati wanajirikodi wakiweka kwenye mitandao, wanaofanya usagaji mwanamke na mwanamke mwenzake wanajirikodi wakijiweka katika mitandao, mabinti wadogo wadogo wanajirikodi wakijichezea na toys wakijiweka katika mitandao. Tuelekea wapi? Hawa si wengine ni dadangu mimi na wewe. Hawa si wengine ni binti yangu mimi na wewe. Mimi na wewe tumekaa katika sebule, tunajua binti yuko ndani ya chumba chake mwenyewe, pengine yuwasoma, yuwatalia, yuko sawa, kumbe anafanya ya kuyafanya. Na masulia tutakwenda kuulizwa ni mimi na wewe. Sisi ndo tuliowapa masimu, sisi ndo tuliowapa pesa za kununua bundles, sisi ndo tuliowapa nafasi ya kukaa chemba faragha. Kuna kitu hatari kama hicho, wakaweza kujiunga katika mitandao ya kijamii, wakaweza kujirikodi na kujipiga picha wakiwa nusu uchi, bali na wakifanya makubwa zaidi ya hayo, wakiposti katika mitandao. Yote ni sisi ambao kwamba tuyafanya. Tutakwenda kuulizwa siku hiyo na Mola Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kwa hivyo tuweni makini katika hili swala, jaribu kufunga milango inayompelekea mtoto katika maasi kama haya. Na wale ambao kwamba Wameamua kumpiga vita Mola Subhanahu wa Ta'ala na kudhihirisha maasi wanayofanya na kuweka kwenye mitandao. Na muogopeni Mwenyezi Mungu. Idha bulitum fastatiru, mambo mkipewa mtihani, mkionja, sisi wanadamu twateguka, twafanya makosa, lakini idha bulitum, mkionjwa na mtihani mkaanguka katika dhambi, fastatiru, jistirini jamani. Muungwana akivuliwa nguo huchuchumaa, habaki hivyo hivyo ikaonekana aura yake. Wewe unajirikodi, hata kama si wewe unakwenda kuiweka katika mitandao, lakini kwa nini ujirikodi? Idha bulitum fastatiru. Na kwa wale ambao kwamba wanapata clips kama hizi wakizurusha katika mitandao, tunaomba muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muogopeni Mwenyezi Mungu katika heshima za watu. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kufedhesha watu. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika vitu ambavyo kwamba ana ghera navyo sana ni heshima ya muumini. Ameteguka yeye kati yake na Mola wake, mwache. Amejirikodi pia kati yake na Mola wake. Kwa nini wewe unaeneza? Kwa nini urusherushe? Kwa nini ushare uwatumie na wengine uzidi kueneza uchafu kama ule? Mstiri mwenzako ili Mola nawe Subhanahu wa Ta'ala kustiri. Lakini utakapomfedhehesha mwenzako ujue na mimi na wewe kuna siku yetu vile vile tutakuja kufedheheshwa. Nikimalizia, dhunubul khalawat, vipi mtu ataweza kujivua katika madhambi kama haya? Maanake wengine wamefikia mpaka kiwango cha idman, wamekuwa ni waraibu sasa. Kuna khatawat. Hatua ya kwanza, hudhurisha muraqaba wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jua kuwa Mwenyezi Mungu anakuona kila wakati, fi sirri wal alan. Kwa hivyo muogope Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila wakati. Jambo la pili, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvue katika huo mtihani. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Mwenyezi Mungu anachukia kwetu maasiya. Kwa hivyo muombe, ya Rab karih ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyan. Muombe kwa wingi Mola Subhanahu wa Ta'ala akuvue na akutoe katika janga kama hilo. Lakini wasia wa mwisho, faragha. Hakuna kitu kibaya kama faragha. Na Sayyidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikuwa akisema nafsi ni kama chupa, in lam tamla'aha bitaati mala'atha alhawa. Ile chupa ona, usipoijaza maji huja hewa. Na vile vile nafsi usipoijaza taa itajaa hawa za nafsi. Kwa hivyo angalia namna gani utajishughulisha. Na sisi tunaingia katika kipindi cha likizo, watoto wetu miezi miwili wako katika likizo. Vipi tutawashughulisha hawa watoto? Vipi tutawapangia masemina? Vipi tutawapangia durus na halakat? Vipi tutawapangia hata makamp? Vitu ambavyo kwamba vitaweza kuwashughulisha katika kipindi kama hicho, wasiingie katika mitego hii. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhairi lilkhairi wa 'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.